Kaunti ya Isiolo wamepata afueni baada ya mradi wa kuchimba visima kukamilika. Serikali ya kaunti ya Isiolo na washikadau wengine wamezindua mradi wa kuwapa wanakijiji hao maji safi. Akizungumza kwenye shughuli ya kuzindua mradi huo, naibu gavana wa kaunti hiyo James Lowassa amesema kuwa kukamilika kwa mradi huo kutasaidia pakubwa kupunguza athari za ukame katika sehemu hiyo.
Maji tunahitaji kwa sababu hii ukame imezidi, mali inazidi kuisha. Kwa hivyo tunahitaji kubadilisha maisha yetu, na mahali tunataka kuelekea sasa ni ukulima. Tuchanganye ukulima wa mifugo na pia ukulima wa mimea.
Having water will also improve the sanitation situation of this place. Will also increase maybe agricultural activities around this particular area, and by and large is going to improve the livelihoods of this place and create maybe a situation whereby we are going to have a food secure area with a good water supply and environmentally improved.
Kwa upande ya manyumbani sasa hapa hivi, sasa hapa ndo bado tuko na shida ya ndovu, hakuna kitu ingine. Sisi kabisa ni wakulima. Kama hii maji imekuja juzi na tumeanza saa hii kupanda hii miti pamoja na kitchen garden. So unaona sisi hatuwezi, sisi si watu wale ati goigoi.
Bunge la kaunti ya Lamu limetoa